This morning, Lord Almighty Father, we are here, we exalt your holy name, Master. Shalalabazekataya noloboziete. Lararabazendorabashete. Ibarabashendereboshete. Ilarabazekataya lalabashete. Ilibaranabosiendereboshete. Lirakashalalabasiendereboshete. We exalt your holy name, Master. Oh Jehovah, you are worthy to be exalted. You are worthy to be lifted this morning. Wewe wapendeza, wastahili sifa, Mwana Kondoo na kwako heshima twainua, Mwana Kondoo. Sema wewe wapendeza, wewe wapendeza, wastahili sifa, Mwana Kondoo na kwako heshima twainua, Mwana Kondoo. Oh Baba, wewe wapendeza, wewe wapendeza, wastahili sifa, Mwana Kondoo na kwako heshima twainua, Mwana Kondoo. Oh Baba, wewe wapendeza, wewe wapendeza, wastahili sifa, Mwana Kondoo na kwako heshima twainua, Mwana Kondoo.
Inua sauti yako mwabudu Bwana. Omba hadisi hikabakadida riala yabosa hapa tidia dagaba yasokuka patidia bagada. You are the reason for my living. You are the reason, Lord God, where we are alive today. We give you all the glory. We give you honor. We praise you. We never, Lord, get tired of worshiping you. Na kaya la baduza Yakuba kayatila Yazuka patia na meza kata Yakuba diatima zidibidi. You are the final say. You are the final word. You could declare the end from the beginning. We bow to worship you. We bow to worship you. We give you all the glory. Na yakabadini zakaba Yakububia visiti yalala Yakele badidi aduzalamana Elebe sata badia makula bidia makala dialala Yoza badia masaka pakata Yakubu bia masata na yakula badidia makata. Na weza yote Bwana wa mabwana, weza yote Mungu wa miungu, kuna jambo usiloliweza kuabudu na kuheshimu na kuhimidi uketili juu sana. Glorify your holy name. We thank you for this day of the week, Lord. We shall rejoice and be glad. We shall rejoice and be glad. We shall see the mighty way. We shall see your power to work, God. We worship you, Lord. We worship you, mighty God. Worship you, King of glory. You deserve all the glory. Ezekiel Basata. I thank you for everybody. Lord, deserves to be blessed of you. I pray, King of glory, bless your people. Change their lives, oh God. Let every one of us be touched of you and their Point of need, Lord, meet them, I pray. I pray every services shall be great. Lanjawa Kesh shall be great. In the name of Jesus, I pray this day, Lord, I command it in the gates of the day to open up for us. I command the gates of the day to open up for us. I frustrate every agenda of the enemy. I declare none will materialize. God bless our promise. Let them float, none will be done by the enemy. We wrestle principality powers, rulers of darkness, so wickedness. Esha kapatia dagusa kapakata. Yozoka pateta la. Every blessing belonging to us, I call it to come forth. I declare none will be delayed, none will be eaten by the enemy. Oh, Maya Kalabedia Dosa Katabaka, Yazoko Bobo Zapata, command doors to swing open. In the mighty name of Jesus. Lord, whatever we have for Lord, let happen today in the name of Jesus. I give you all the glory. I give you all the mighty God. You are faithful, you are mighty. I worship you. Clear Lord, every service shall be great. I declare this church maker, let be so established. Amatiatikata mayaga, nayate patukapatata. God, Lord, cash shall be powerful and great as well. God, men from all over they shall congregate here. None will be done by the enemy. Star in the spirit. Lanchao shall flock in a mighty way. In the mighty name of Jesus, I worship you. I give you glory. I give you honor, Lord. I praise your word and come with the power to transform lives, to heal the sick, to lift men and women. You are God, you never change. Oh, we love you. Oh, we praise you. Oh, we adore you. Oh, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Have your way. Teach me, Lord, anointing that I may speak your oracle. We deserve of you. Receive all the honor, glory. In Jesus' mighty name, we pray. Somebody say, Sema amen. And God is able to go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. Asante kwa Bwana, wabariki, wapigie kwa makofi mazuri kwa kimataifa, wanaenda mbali hawatazuilika. Naomba umekuwa kwa nyumba ya Bwana, Bwana akubariki. Pigia Bwana makofi kwa ajili ya shujaa. Amen. Tunaweza tukaketi tushiriki neno la Bwana pamoja. Naye Bwana atubariki. Oh, thank you, Jesus. Ephesians chapter 1 verse 15. Waefeso 1:15. Waefeso 1:15. Maandiko inasema, "Wherefore I also, after I heard of your faith in the Lord Jesus and the love unto all the saints, cease not to give thanks for you, making mention of you in prayers, that our Lord Jesus Christ, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give unto you the spirit of wisdom and revelation in knowledge of him, the eyes of understanding be enlightened, that you may know what is the hope of his calling, and what are the riches of the glory of his inheritance in the saints, and what is exceedingly greatness of the power in us what whom believe, according to the working of his mighty power, which he wrought in Christ when he has raised him up from the dead and set him at his own right hand in heavenly places, far above principality and powers and power and the mighty and dominion, That every name that is named, not only in this world, but also in that which is to come. And has put all things under his feet and gave him to be the head of all the things, that all things to the church, which is the body and fullness of him that fills all in all. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. The walk of faith ama kutembea kwa imani. Na tuliona katika kutembea kwa imani kuna mambo kadhaa ambayo kila mpendwa anafaa ajue, na tukajua mojawapo ni kujua kwamba imetarajiwa kila mtu atembee kwa imani ambayo ni mlokole. Na namba 2 tukatambua kuna nini? Tuliona mambo matatu. Kuna diligent, kuna kubidiika, kwamba si rahisi, lakini Mungu alikuwa tuwe na bidii zaidi kutenda, to observe, to do everything with diligence. Na tukaona ingine tena, naweza kumbuka? Naweza ukakumbuka? Diligence, faith and the fear of the Lord. Na leo ningependa tuangalie mambo mengine, kwamba hayo tulisema kuna kumcha Mungu kwa bidii, na ningependa tuangalie jambo mengine ambao hapa maandiko yanatuonyesha in the walk of faith, ama katika kutembea kwa imani. Maandiko inasema after I heard, verse 15, therefore I also, after I heard of your faith in the Lord Jesus Christ and love unto all the saints, cease not to pray. Huyu ni apostle ama ni mtume, na anaongea kuhusu kanisa fulani, akiwaambia niliposikia juu ya upendo wenu, number 1 kwa Kristo, juu ya imani yenu, number 1 faith, number 2 kisha upendo ndani ya Kristo, na upendo kwa Kristo wenu, na upendo kwa wateule wengine, siachi ama sikomi kuomba Bwana ama Baba wa Yesu Kristo ili afanye jambo fulani. Kwa hivyo hata kabla hatujaendelea, kuna jambo inatuonyesha hapa kwamba kutembea kwa imani, ili imani ambayo itampendeza Bwana, lazima uwe umejawa na upendo wa Mungu. Sema amen. Uwe umejawa na kumpenda Bwana, number 1. Uwe umejawa na kumpenda Yesu. Hautatembea na imani ukiwa una upendo. Upendo inatrika ama ni jambo ambalo linatushawishi. Kama utatembea the walk of faith, lazima ili upendo uonekane. Na upendo utaonekana kwanza, anasema after I had your love to God ama to the Lord, na kisha kwa wapendwa. Aliposikia, si kuona alikuwa mbali, lakini aliposikia hii kanisa imejaa upendo wa Mungu. Sijui kama screen yako inakwambia after I heard of your faith, number 1, niliposikia imani yenu ndani ya Kristo na upendo unto all the saints. Cease not, siachi ama sikomi kumpea Bwana utukufu ama kumshukuru Bwana nikiwataja kwa maombi ama nikiwaombea ili ifanyike nini? Sikia, kuna kitu ambacho kinamtrigger ama kinamsukuma huyu mtume aombee kanisa. Hajasimama tu kuiombea anyhow. Kuna upendo ambao amesikia wa kanisa, kuna imani amesikia wako nayo, na kila mara hata kama ako mbali anaombea ili God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory. Sikia mambo makubwa hapo. Ili Mungu anaomba that the God of our Lord Jesus Christ, anaomba kwa Mungu mwenyewe wa baba yetu wa Bwana yetu Yesu Kristo, na pia ni Baba wa utukufu, may give you the spirit of wisdom and revelation, awape roho ya hekima na ufunuo wa kumjua zaidi. Kwa hivyo kila anaombea kanisa ni wapate number 1, the spirit of wisdom. Hii roho ya hekima itawasaidia kumjua zaidi. Kwa hivyo tumeingia jambo ingine.
Kutahitajika as you walk in faith. Number one, the love of God and the love of the saints, ama wapendwa. Number two, the spirit of wisdom inahitajika. Kwamba nilikuwa naonyesha hapa mfano nikisema kama unajua nikifanya jambo fulani ile matokeo unafaa upate. Kama utafanya usipate hiyo matokeo utarudia tena na ukabidika mpaka upokee yale matokeo. Why? You have the knowledge. You have the wisdom. Then the revelation knowledge of something. Na nikapeana mfano rahisi kasema hizo nyakati tulikuwa tuna apply miti mpaka moto unatoka. Lakini ukapea mtu mwambie tunataka utoe moto kwa huu mti. Kama hajawahi ona hiyo ama ana huo ufahamu atakushangaa. Na atasema it is impossible for the fire to come out of wood. Sababu gani? There is no revelation knowledge that is possible. Lakini wale ambao wanajua inawezekana, hata kabla hajaanza safari ako na imani by knowledge kwamba hapa kuna njia. Kapeana mfano kasema, kwa mfano ukafunika hapa hivi na uambie mtu hapa kuna mlango na umefunika na curtain. Mwingine pengine hata jua. Ukimwambia hapa kuna njia 20, hata waweza kuja fungwa tu umewekelewa. Hata kuwa nani ataona ukuta ama ataona, lakini kama ako na revelation knowledge that there is a way, ataenda. Hiyo ni imani inajengwa sababu ya ufahamu fulani. Unahitajika hii knowledge tukuwe nayo, tukuwe na hekima ambayo inatoka kwa Bwana, ambayo ndio hiyo mtume anaombea hii kanisa, Mtume Paulo, na kisha ufunuo wa kumjua zaidi kwamba Bwana akisema hili jambo ananifalia nitatimia, kwamba Bwana amesema sihitaji kuna njia. Bwana amesema kuna njia, kuna njia nitaenda. Bwana amesema nimwamini kwa jambo hili, naenda hivyo. Bwana amesema nifanye hivi, hivyo ndivyo nitashikilia. Aje itafanyika sijui, lakini kama Bwana amesema ninamwamini. Lakini nini ambayo itashawishi tuwe na huo ufahamu ama that faith, that strong faith. Sasa nikuonyeshe jambo mpendwa. Ukisikia Shadrach, Meshach, Abednego walisema kama Bwana atatuokoa, wanasema Bwana anaweza. Kama vile tunasema God is able to deliver us from this fire. Kwa hivyo hawana shaka, wameamini, si kubahatisha. Na wanasema kama hatatuokoa pia tuko sawa, we will die. Hiyo ndio imani ambayo inaletanga unusual results. Hiyo ndio imani ambayo Esther anasema uko nitaenda mbele za mfalme kinyume na taratibu, if I perish, I perish. Lakini before afike pale, he has engaged some care. Ameomba na akafunga, na ameombewa na akafunga. Kwa hivyo anajua he has done whatever should be done. She has done whatever should be done. Na kwa hivyo anajua matokeo vile itakuwa, na anayajua kwa imani ambayo imethibitika kwamba kama itafanya yeye amefanya upande wa kwake, hiyo ingine ni ya Mungu amue. Na wewe ukifanya ile ya kwako kabisa, ukiachia Mungu na kuashua, he will never forsake you, he will never fail you. Bora kuwa na imani, Mungu hatakufeli. Na sasa ndio anasema wisdom is required. Number 2, revelation knowledge. Hii ni funuo. Ufunuo ni kile ambacho Mungu amekufunulia, amekuonyesha. Na revelation knowledge, unajua jambo kupitia ufunuo. Unajua jambo ndani ya Mungu amekufunulia, umeijua. Kwa hivyo hata wakati unapiga hatua, you have certain knowledge and revelation, au bahatishi, sababu umemwamini Mungu kiasi hicho. Verse 18. Verse 18. Kwamba macho yetu ya ufahamu be enlightened that you may know which is hope. Sasa angalia hapa, ili macho yenu ama ufahamu wenu ama kuelewa kwenu kutiwe nuru. Uwezo wenu wa kuelewa utiwe nuru, ama macho yenu ya kuelewa, understand si haya, yatiwe nuru, ili tuweze kujua tumaini ya wito. Sasa shida iko hapa kwa kanisa. Kanisa enjoy the hope of calling and what are the riches of the glory of his inheritance in the saints. Kwamba kuna utajiri mwingi ambao Ule wito ambao tuliitiwa tuweze kupokea, kwamba kwa huu wito kuna utajiri wote mwanadamu anaweza hitaji. Hata nikuambie mambo kadhaa, kile ambacho mwanadamu yeyote hapa atahitaji, hata wewe nikikuuliza namba 1, wengi watasema nahitaji fedha. Namba 2, wengine atahitaji, atasema ni kuwe tu na afya njema, ama itahitaji utajiri. Na wengine utasikia hata ukiwa na utajiri na kama una afya njema utaufurahia. Lakini hizo zote ziko kwa hii package, na zile zingine unaweza ongelelea ziko kwa hii package, kwamba ili tujue the hope of his calling, he called us for hope. Alituita atupe tumaini, na ile tumaini ambayo Bwana ametuitia ni tumaini ambayo iko na utajiri. Kuna utajiri, kwa hivyo in the riches of his glory, na pia kuna urithi kwa wapendwa, in the saints, kwa wapendwa wale ambao Yesu Kristo aliwaita. Kuna utajiri mwingi na kuna inheritance, urithi. Na hiyo ni mpaka sasa kanisa ianze kujua na ianze kutafuta. Kwa hivyo hizi verse ukisoma usisome na ishi hapo. Anza uanze kutafuta what is that calling? What are those riches in glory? What is that inheritance? As you search, ukipata inakuwa ni sehemu yako. Utajua ni jinsi gani ya kuomba Bwana na uiamini mpaka itimie kwa maisha yako. Na baada ya kuiamini uchukua hatua ukiwa ndio vazi yako, na utaona Mungu matokeo tofauti. Next verse. And what is the exceeding greatness of his power? Na pia isitoshe hiyo, anaombea kanisa pia baada ya kujua hizo zote wajue jambo ingine, the greatness of his power to us who believe. Ama tupe version nyingine. Hii ni version gani? Naipenda hii pia, lakini nataka nyingine ambayo itatupea tafsiri ambayo nataka kupeana. Of his power toward us who believe according to the working of his mighty power. I wish ungetupea ingine, lakini nitaitafsiri tu. Kwamba na pia wajue what is exceeding greatness of his power, uwezo wake mkubwa. Ili kanisa ijue uwezo wake mkubwa of his power. Well, what is the exceeding greatness of his power towards us who believe? Nguvu ama uwezo mkubwa ule ambao ilifanya natafuta mbele ya kwanza, uwezo mkubwa ule ambao uko ndani yetu sisi ambao tunaamini. Na anasema according to the working of his power, according to working of his power. According to the working of his mighty power. Kwa hivyo angalia hii version ya kwanza. Anasema hili pia mimi na wewe tujue exceeding greatness of his power to us. Uwezo wake mkubwa ambao uko kwetu na ndani yetu. In towards us dash what who believe. Sisi ambao tunaamini kuna uwezo ambao Bwana ametuwekezea mkubwa. Na huo uwezo anasema according to the working of his mighty power. Next verse. Ambao ametuwekezea kulingana na ufanyikazi wake uwezo. Huo uwezo anasema ni ule ule ambao ulimfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. The power that raised Jesus from the dead. Huo uwezo anasema uko ndani yako. Huo ni uwezo wa kufufua mambo, uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi. The greatest thing ni kufufua, ingefanyika ni one of the greatest ni kufufua Yesu kutoka kwa wafu. Na tunaambiwa the same power that raised him from the dead is in you. Lakini kabla kanisa haijajua, kama hujui, sikia. Sasa hiyo enda siku moja nilipigia, nilichukua simu nikapiga, nikasema I want to send money, lakini I want to do it different nyumbani. Nataka nitume kwa account. Siku nataka kutumia pesa. I don't know why. Ni roho tu ilinishawishi. Nikachukua nikamtumia pesa kwa account.
Kumbe akaunti ilikuwa na pesa zingine hazijulikani zilikuwa zimetoka wapi. Akiangalia akapata a lot of money, pesa ingine extra kuliko ile ambayo ilikuwa nimetuma. Lakini hiyo pesa ilikuwa pale hapo, I don't know for how long. Na kwa hivyo najaribu kusema nini? Unaweza ukapata uko na kitu lakini haujui, kwa hivyo itakubenefit because you don't know. Unaweza ukawata kuangalia kuna pesa lakini haujui sababu wewe haukujua. Na kwa hivyo huu uwezo uko ndani yetu, na ndio anaomba kanisa, the eyes of the understand be open, wajue what we can, tujue kile ule uwezo ambao Bwana ameweka ndani yetu ni ule ambao ulifufua Yesu Kristo. Ukijua hivyo you become unstoppable, kwamba unafanya jambo under certain knowledge, kwamba najua ufahamu fulani. Siku moja nilikuwa naona huwa kale nilikuwa nafundishwa biashara, lakini huyu mzee akaniambia jambo fulani, sababu ile anxiety, wasiwasi, watu wanaona kama tumekuja hatutauza. Akaniambia mimi nikija hapa huwa niko na imani moja, lazima niuze a certain amount of money. Akaniambia huwa sikuji na kubasha, huwa najua lazima niuze kiasi fulani, na so hiyo ikaniondolea wasiwasi, na mimi nikija kila wakati, akapanda imani ndani yangu, kila mara nikija nakuja nilikuwa na ride on his faith, na nikajua kumbe kuna mama na kuna wengine walikuwa wanakuja bila imani, na anasema siku haijakuwa nzuri, anasema ameuza just one item, sababu imani inahitajika na pia understanding, ufahamu fulani kwamba nimetoka, I have to do ABCD. Na kwa hivyo tunaambiwa huu uwezo uko ndani yetu ambao which raised him from the which brought Christ, which he wrought Christ, ule ambao aliongeza ndani ya Kristo, when he raised him from the dead. Hebu tupe Kiswahili. And set him at his own right hand in the heavenly place. Tusome huo uwezo alioutenda katika Kristo alipo, tusome yote, na akamfanyia nini?
Akamweka katika mkono wake wa kulia katika ulimwengu wa roho.
Verse 21. Far above principalities and powers, tupe Kizungu, and might and dominion and every name that is named on this world. But also akasema not only, akamweka juu zaidi ya falme, mamlaka na tawala zote, na anasema na juu ya majina yote ambayo yanatajwa, si wa ulimwengu, hata even ulimwengu ambao utakuja, hiyo jina atakaa juu milele, ama amekaa kutawala. Chapter 2 verse 4 inatuambiaje? The same book, chapter 2 verse 4 inatuambia sasa, but God who is rich in his mercy, for his great love, therefore he loved us. Sasa angalia, Mungu ambaye ni tajiri katika neema na rehema, ama lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema na mapenzi yake makuu anasema aliyotupenda. Verse 5 nasema when we were dead in sin, he quickened us together in Christ. Wakati ambao tulikuwa tumekufa kwa dhambi, akatufufua na Kristo. Na alipotufufua, usisahau ile verse tumemalizia nayo. Unajua mara nyingi tukisonga mara huwa kureverse ni ngumu. Usisahau ile hiyo verse tumemalizia ambayo umesema alionyesha uwezo wake kwa Kristo alipomfufua, na huo uwezo tuko ndani yetu, na akamketisha kwa mkono wa kuume far above principalities and powers. Kisha baada ya kufanya hivyo sasa anaanza kutuaddress sisi. Anasema Mungu si kuwa tulikuwa twafaa, lakini sababu ya rehema zake kuu alitufufua wakati ambao we were dead in sin. Na alipotufufua akatuketisha far above principalities and powers. Chapter 1 verse 20. Chapter 1, hiyo Waefeso chapter 20, chapter 1 verse 21. Kwa hivyo nataka hiyo verse iko in mind. Ndio anasema baada ya kumketisha Yesu Kristo, na sisi pia akatufufua na akatuketisha na yeye. Even we were dead. Verse 5, chapter 2 verse 5. When we were dead, he quickened us together in Christ. By grace we were saved.
Verse 6 nasema, he has raised us together and made us sit together. Verse 6, chapter 2 verse 6 tuwekee. Ametuinua na akatufanya tukae pamoja na Kristo in heavenly places in Christ, that in the age to come he might show exceeding riches in his grace, in his kindness toward us through Jesus Christ. For by grace. Angalia mpendwa, anasema alipofanya hayo yote na akamuinua Yesu Kristo, na tukitambua uwezo uko ndani yetu, then turudisha verse 7 pale. Anasema kisha sisi, wakati anaanza kutuambia sisi kwamba wakati tulikuwa hatuna nafasi, we were dead in sin, alituokoa. Na alipotuokoa tu akawekeza uwezo ndani yetu, si kuwekeza tu, akasema hapo Yesu ameketi kwa mkono wa kuume, hata sisi ametuketisha pale, si kwa sababu he deserved, lakini kwa rehema zake, by his mercy alitupika na akatuingiza pale. Na maandiko yanatuambia hivi, ili even in age to come he might show exceeding great riches, ili hata miaka ijayo na miaka na mikaka aonyeshe utajiri wake wa neema na wema katika Kristo ama kupitia kwa Kristo. For by grace. Kwa hivyo anatuonyesha tuliokoka kwa neema na kupitia kwa imani. Na anatuambia hiyo price, it was so great nobody could pay it. Si kwa matendo, si kwa uwezo, ili na si kwa sababu yako mwenyewe. Kwa hivyo usiseme siwezi, si wewe. Wanambilia wengine anasema mimi sitaki kuokoka, sitaweza. Si wewe. Ama wengine anaangalia anasema mimi sina uwezo. Si wewe. Anza kuangalia imani ya Kristo ndani yako. Anza kuona Bwana akikuwezesha. Umwambie Bwana kweli siwezi, but I need your empowerment. Acha hii neno ifanyike halisi kwa maisha yako. Anasema not by grace you've been saved through faith, and that not of yourself. Si kwa sababu yako ama si kwa uwezo wako. It is the gift of God. Ni karama ya Bwana. Sikia, mtu akikupea gift sahi, akuja akupee, utasema siwezi. You just receive sababu it's a gift. Si ni kweli? Si ni kweli? Even if you don't deserve, umepewa a gift. You don't qualify, you shall receive. The next verse. Lest any man, ili mtu yeyote asijivune, sababu it is so ni kubwa zaidi, mtu anaweza jivunia. Haiwezi ikanunuliwa na fedha. Haiwezi, hakuna mtu ambaye angelipia gharama ya kupokea kile Bwana ametupokeza, ili mtu yeyote asijivunie. Lakini sasa baada ya hayo, kile ambacho tunahitaji ili mambo yote yafanyike, revelation knowledge, wisdom number one, then revelation knowledge of hayo mambo yote na mengi zaidi ambayo yako pale, ili tuweze kuyaona. Angalia, apostle anaomba hivi akisema, baada ya mambo mengi, huyo ambaye ametuandikia kwingine anaomba akisema that I may know him. Baada ya ukisoma chapter 12 verse 2 of 2 Corinthians anasema alikuwa hata mbingu ya tatu, na anasema mambo mengi alionyeshwa, na akasema hata it is unlawful kuyasema, yani mazito. Hiyo ni ufunuo mwingi na ndiye ameandika mengi. Lakini ukisoma Wafilipi 3:10 anasema ile, na yeye sasa anajiombea that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering. Yaani baada ya hayo yote, ile maombi anaomba, ombi Mungu ni tena that I may know you, nisaidie nikujue zaidi na uwezo ambao ulikufua. Huo uwezo ndio atuambia uko ndani yetu. Na mimi naomba Bwana atatusaidia kwamba tutatambua ule uwezo ambao amewekeza ndani yetu na tuanze kuona jinsi ambao tutafanyisha kazi. Sema amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tupe ufahamu, saidia kila mmoja wetu, tukajae upendo wako, tukajae imani na ufahamu na hekima na ufahamu wa kile kazi ambayo ulifanya kwa ajili yetu, na tukaone baraka zako siku ya leo na huu mwezi. Kibali cha ajabu kafuate kila mmoja wetu. Tangaza, hatuwezi tukawa wa chini, kwa maana umetuinua. Tumeketi juu zaidi sana juu ya falme na mamlaka tawala zote. Ukatukuke kwa kazi yetu na njia zetu siku ya leo, na kupenda kuheshimu kwa ajili ya Yesu Kristo na kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri.
Ningependa uchukue sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Kama walipa na M-Pesa, PB 991070, account 2A. Naomba ukabariki watu wako, ukapanue mpaka yao, pasiwe ambaye atakuwa masikini. Acha huu mwezi wa tano kwa mabadiliko ya ghafla kwa watu, ukafuatilia neno lako ukalitimize Bwana. Baraka za ajabu zikatufuate siku ya leo, na kila mmoja akapata ushuhuda wa matendo yako makuu. Tangaza kwamba tatembea chini ya mbingu zilizo wazi. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana na Bwana.